Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, katika habari za moja kwa moja ambazo zimetufikia hivi punde katika habari zako za kimataifa, kitaifa, biashara na kiuchumi, makala yako leo hii na kupelekea kule moja kwa moja katika Chama cha Demokrasia ambapo mwasisi wa Chadema afariki dunia. Hapo katika habari picha, huyo si mwingine bali ni Sylvester Masinde enzi za uhai wake. Na katika muktasari, huyo ni mmoja wa waasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si mwingine bali ni Sylvester Masinde amefariki dunia leo Machi tarehe 15 mwaka 2023. Dar es Salaam. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Chadema Sylvester Masinde amefariki dunia katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza alikokuwa anapatiwa matibabu. Taarifa ya tanzia hiyo ilitolewa leo Machi tarehe 15 mwaka 2023 na Chadema na kusainiwa na katibu mkuu wa chama hicho John Mrema. Imeeleza Masinde amefariki dunia leo saa 5:25. Wanasema kwamba tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, wajumbe wa bodi ya udhamini na viongozi na wanachama wa Chadema kwa msiba huu, imeeleza taarifa hiyo. Na hata hivyo, taarifa hiyo imesema kuwa taratibu zaidi zitaelezwa tu baada ya kikao cha familia. Na Bwana Masinde aliweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini hiyo Novemba tarehe 19 mwaka 2021, akichukua nafasi ya Alkado Ntangazwa ambaye pia alifariki. Bwana Masinde ni miongoni mwa waasisi wa Chadema ambao bado walikuwepo ndani ya chama hicho. Ni taarifa ambayo tumepata moja kwa moja toka kule jijini Mwanza ambapo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Chadema Sylvester Masinde ameweza kufariki dunia katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza alikokuwa anapatiwa matibabu. Na katika michezo na burudani, hii ni klabu ya Dar es Salaam Yanga African yaiandalia dozi kali timu ya Monastir. Wakati Yanga ikihitaji pointi 3 tu ili kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika itakaposhuka uwanjani pale kwa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili wiki hii, imetambua kuwa inahitaji kuwa fiti zaidi kwa dakika 90 ili kuwakimbiza mchaka mchaka US Monastir ya kule nchini Tunisia. Hata hivyo, kwa sasa inapiga mazoezi mara mbili kwa siku ikianzia gym hadi uwanjani, na jana asubuhi Yanga ilifanya mazoezi ya gym kule gym ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kwa saa 2, na jioni walifanya uwanjani katika kambi yao ya Avic Town pale Kigamboni kwa saa 2 chini ya kocha wa viungo Helmal Georgich. Na mazoezi hayo yameelezwa ni kwa ajili ya kutafuta stamina na yalihudhuriwa na wachezaji wote, huku kiungo wao Bernard Morrison mzee wa kuwakera aliyekuwa majeruhi akiwa sehemu ya maandalizi ya mchezo huo wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo akizungumza na Ngosha TV wiki hii jana, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema anafahamu vizuri mbinu za US Monastir na wanavyocheza, hivyo wamelazimika kuongeza muda wa mazoezi ikiwamo kwenda jimu kutafuta stamina. Hivyo alisema itakuwa ya ushindani mkubwa.
Kwa sababu wanahitaji kusaka ushindi wa alama 3 ili kufanikiwa kucheza hatua robo fainali ya michuano hiyo. Na amesema kwamba tutakuwa na mazoezi ya aina mbili, asubuhi tunafanya gym na jioni uwanjani. Hii mechi ni ngumu sana, maana tumeona jinsi tulivyocheza mechi ya kwanza, mapungufu yalijitokeza, tunayafanyia kazi kuelekea mechi yetu ijayo. Na anasema kwamba kuna wachezaji wanakosa mwendelezo, leo wanacheza vizuri, mechi inayofuata wanacheza kiwango cha chini. Hiyo sifurahishwi nalo, kitu ambacho kwa sasa nakifanyia kazi, Bwana Nabi aliweza kusema. Huo ni upande wa michezo na burudani ambako jicho letu limeweza kuangazia kule katika timu ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African ikiwa katika maandalizi na ikijiandalia dozi kali kabisa kuweza kuwakabili au manguli Morning Star kutoka kule nchini Tunisia. Hiyo ni wakati Yanga ikihitaji pointi 3 tu ili kufuzu hatua robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika itakaposhuka uwanjani kwa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili wiki hii. Hivyo imetambua kuwa inahitaji kuwa fiti zaidi kwa dakika 90 zote ili kuwakimbiza mchaka mchaka US Monastir ya kule nchini Tunisia.